Swala ya Idi, ndugu zangu Waislamu, suna hii maarufu, muda wake haswa wa kuipata ni ule ule muda wa kuswali suna ya duha, ai ma baina tului shamsi wa zawali, kwamba ni baina ya kuchomoza kwa jua na kabla ya adhuhuri, yani pale kabla kimvuli hakijakuwa sawa sawa na kitu halisi. Basi huo, ndugu zangu Waislamu, ndio wakati haswa yatakikana itekelezwe swala ya Idi, ima ya fitri ama ya kuchinja. Kwa hiyo mnaweza mkaamua nyinyi wenyewe makubaliano ya watu wa msikiti, mnaweza mkaamua hata swala ya Idi tuisali saa 6, ni nyinyi tu, lakini iwe ni kabla ya adhuhuri. Hilo jambo ndugu zangu Waislamu liko katika hali kama hiyo. Kwa hivyo nukta yetu nyingine ni wakati wa swala ya Idi, na ni huo, na tutosheke na mukhtasari huo. Nukta yetu ya pili ndugu zangu Waislamu, kaifiyatu salatul Eid. Mengine si mapya, bali tunayaleta ili tuendelee kuyajua. Kama tulikuwa tunayajua basi tuyajue zaidi. Kaifiyatu salatul Eid, ndugu zangu Waislamu, swala ya Idi hii kwani inaswaliwaje? Salatul Eid ndugu zangu Waislamu, kama huwa maarufu, kama ambavyo tunafahamu, rakaatani bil adilla wal ijma al aimma. Swala ya Idi ndugu zangu Waislamu huswaliwa kwa rakaa mbili. Jambo hilo lina dalili nyingi, lakini pia jambo hilo ni kwa mujibu wa ijmaa ya maimamu. Maimamu wetu wa Ahlu Sunnah wal Jamaa wameafikiana hivyo, na hilo linathibitishwa na maneno mengi tu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ndugu Waislamu, fayanwi almusali salatul Idi alfitri au al-adha, mwenye kuswali swala ya Idi ya fitri au Idi ya adha atatia nia kwamba anaswali swala gani. Hiyo nia aiseme ama aitie kimya kimya, yote yamethibiti ndugu zangu Waislamu. Sasa hapa ndugu zangu Waislamu, nimeyafanya mambo mawili katika kuwasilisha kwangu huku. Jambo la kwanza ni kwamba wa inda sai almalikia yukabilu fil ula sittan ghairu takbiratu al-ihram wa fi thaniya khamisan ghaira takbiratu al-qiyam. Ni kwamba ndugu Waislamu, kwa sababu mambo haya ni mambo ya kifikihi, nikaona basi tuchukue madhehebu mbili. Ya kwanza ni madhehebu ya al-Imamu Maliki. Wao ni kwamba baada ya kuwa umetia nia ya kuswali swalatul Eid, umeelekea kibla kama ambavyo inafahamika, rakaa ya kwanza utaleta takbira sita pamoja na ile ya kuhirimia, lakini rakaa ya pili utaleta takbira tano ukiitoa ile ya kuhirimia. Jambo hilo wakatoa hadithi ya sahaba wa Mtume Amr bin Aufi anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabbara fi idaini fi al-ula sab'an qabla al-qira'a, rawahu Tirmidhi wa Daruqutni. Hadithi ya sahaba wa Mtume huyo, ndugu zangu Waislamu, anamuelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwamba yeye alipokuwa akiswali swala ya Idi alikuwa akileta takbira saba na ile ya kuhirimia inakuwa ni ya nane. Hadithi imepokelewa na Imamu Tirmidhi. Wa ama inda madhhabu Shafi'iyya, katika madhhabu za Imam Shafi, ndugu zangu Waislamu, yukabiru, yani mwenye kuswali Anatoa takbira ya kwanza kwa maana ya takbira ya kuhirimia, lakini baada ya pale zinakuja takbira zile ambazo ni maarufu na ni takbira saba kwa madhehebu ya al-Imamu Shafi. Lakini pia katika rakaa ya pili takbira tano zile za ukitoa na takbira ile ya kuhirimia, jumla zinakuwa sita. Patoshe hapo ndugu zangu Waislamu, ni madhehebu za aina mbili, madhehebu ya Imam Shafi na madhehebu ya al-Imamu Maliki. Lipo jambo ndugu zangu Waislamu nimeona niliongeze katika nukta hiyo ya takbirati za swala ya Idi. Hapa pana hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaelezewa na moja ya sahaba. Anasema sahaba huyu, thumma yaqifu baina kulli takbirataini, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kila anapopiga takbira moja kabla ya kwenda takbira ya pili, alikuwa Bwana Mtume akiachia kitambo kidogo, zamanan yasiran, wa yaqulu fihi mutasamian binafsihi. Alikuwa Bwana Mtume akipiga takbira ya kwanza katika zile takbira ima saba raka ya kwanza, ima tano raka ya pili, basi kitambo cha takbira moja na takbira ya pili kabla ya suratul Fatiha, alikuwa Bwana Mtume akileta uradi huu akisema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Baada ya hapo analeta takbira nyingine, akifunga swala anasema maneno hayo, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Basi linajirudia jambo hilo ndugu zangu Waislamu mpaka panapokuwa pamefikia hizo takbira ima saba ama tano. Baada ya hapo ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akileta suratul Fatiha kama huwa maarufu. Nukta yetu ya tatu ndugu zangu Waislamu, katika yale ambayo tumeyapokea namna gani ya kuswali swalatul Idi, kama tunajua basi si vibaya tukaendelea kujua. Wa mimma yustahabu an yuqraa ba'da al-Fatiha fi rak'ati al-ula bi sura, na hapa kuna riwaya mbili na zote tutazileta. Alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokelewa baada ya suratul Fatiha katika rakaa ya kwanza ya swala ya Idi. Riwaya ya kwanza inasema alikuwa akisoma suratul Qaf, Qaf wal Qur'anil Majid, wa fi thaniya bi suratul Qamar, akileta suratul Qamar katika rakaa ya pili, biakmalihima, kwa kuzisoma sura hizo kwa ukamilifu wake. Wadhalika lima rawahu al-Imamu Muslim min fi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hayo ndugu zangu Waislamu ni yale ambayo ameyapokea al-Imamu Muslim kama vile ambavyo alikuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili, riwaya hii ni ya Imamu Ahmad, ameiweka katika musnad yake. Alikuwa akisoma Bwana Mtume baada al-Fatiha akisoma sabbihisma rabbikal a'la rakaa ya kwanza, lakini pia akisoma hal ataka hadithul ghashiya rakaa ya pili. Tuchukue mambo hayo ndugu zangu Waislamu, yote yamethibiti. Kwa hiyo nikipenda roho cha imamu huyo nini akisome, au mara pengine wama yatayassara lahu min hifdhihi, ama vile ambavyo huyo mswaliji atakavyokuwa amehifadhi. Kama hakuweza kusoma Qaf wal Qur'ani al-Majid, kama hakuhifadhi Suratul Qamar, basi asome chochote katika kile ambacho anakiweza katika hifadhi yake. Watakunu alqiraa waltakbiratu jahalan, Lisunnatu wal ijma, na yoyote mawili ya kisomo pamoja na sura yanakuwa ni kwa kutoa sauti. Atasoma kwa sauti kama ambavyo wote tunafahamu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivi nukta hizo ndugu zangu katika imani, mengine si mapya bali tunayakumbushia. Nukta yangu ya tatu katika kuwasilisha jambo hili, wa huwa maarufu aidan, wa yusannu baada sala khutbatani, pamewekwa kwamba ni katika sunna baada ya swala, ni vice versa na Ijumaa. Baada ya swala zinakuja khutba mbili. Lima rawa shaykhani an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa Aba Bakari wa Umar radhiyallahu anhuma kanu yusalluna liidi qabla alkhutbah. Na hili jambo ni maarufu ndugu zangu Waislamu. Sahaba huyo Ibn Umar anaelezea ya kwamba Bwana Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam pamoja na Aba Bakari na Al-Faruq Umar bin al-Khattabi wote wameonekana wakiswali salatu al-Eid kwa mpangilio huo. Inaanza swala kisha zinakuja hutuba mbili. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, iko hivyo. Walau khatba rajul, sasa ikitokezea mtu amehutubu kabla swala, kabla ya swala, falam yuaddi biha, basi jambo hilo halizingatiwi. Hiyo tena itakuwa sio suna ya Idi, ema ya fitri ama ya adha. Wa yustahabu lilimam au alkhatibu an yaftataha khutbati alula bitis'i takbirati wathaniya bisab'i takbirati. Sasa kwa wale makhtibu na aima, hili ni maarufu pia. Ile khutba ya kwanza basi ataifungua kwa kuleta takbira 9, khutba sio swala. Lakini khutba ya pili ataifungua khutba yake khatibu huyo kwa kuleta takbira 7. Nukta yetu ya nne, na pengine tutasimamia hapa ndugu zangu kwa sababu ya muda. Nukta ya nne kwa munasaba wa swala ya Idi, wal afdal, na jambo bora ndugu zangu Waislamu, na hili kidogo nitalisisitiza, wal afdal an tuaddi salatu al-idaini fi sahati au amakinu almaftuha, wa illa fi Makkah almukarrama falmasjidu alharam afdal, wal aslu almuwafaqatu alimamu alkubra fi ma yara fihi almaslah. Hapa ndugu zangu Waislamu tutatia nia kidogo kwa sababu ya ufafanuzi. Swala ya Idi ndugu zangu Waislamu, namna ilivyopokelewa, jambo lake bora kabisa ni kuswaliwa katika viwanja ama maeneo ya wazi. Lakini kwa wenzetu walioko Makkah al-Mukarrama, basi pale msikitini ni eneo bora zaidi. Hilo linafahamika. Nukta ambayo nataka nisisitize ndugu zangu Waislamu, wal aslu almuwafaqatu al-imamu al-akbar fima yara fihi almaslaha. Sasa hapo ndugu zangu Waislamu, kama imamu mkuu wa msikiti ataona kuna maslahi kwa Waislamu kusalia msikitini, basi imamu atawakusanya Waislamu msikitini, ataswali swala ya Idi msikitini. Japo jambo bora ni watu kusaliwa viwanjani, lakini imamu akiona ubora kwa vile ambavyo yeye anaona, na sio tukamkhalifu imamu huyo, basi ni bora Waislamu wale wakasalia Idi yao katika msikiti. Lianna al-amrahu, kwa sababu jambo la imamu huyo wajibun asamu wa taa. Sisi tunalazimika ndugu zangu Waislamu kuwa watiifu na kumsikiliza imamu huyo ama kiongozi huyo, ma lam yaamur bil maasiya, muda wa kuwa hatuamrishi haramu.
Imamu wetu ameona pengine viwanjani kuna shubha, viwanjani kuna mambo ambayo hayajakaa vizuri, japokuwa ni vizuri kusalia viwanjani, basi imamu akiona pengine kuna maslahi ya sisi kusalia msikitini, ni bora tukasalia msikitini. Hilo ndugu zangu likae hivyo. Kwa hivyo isije kaonekana waswaliaji wa msikitini wamekhalifu sunna, wasalia msikitini labda fiqhi yao ya swala ni ndogo. Jambo hilo ndugu zangu, uwanja wa imamu kufanya maamuzi huko mkubwa kabisa. Ndugu Waislamu, basi hayo nimeona niyafikishe kwa munasaba wa swala ya Idi. Hapa kwenye mambo ya kusalia msikitini, ndugu zangu Waislamu, ibaki tunaheshimu maamuzi ya viongozi wetu. Watakachokisema viongozi kwa yale ambao wanayaona katika maslaha, basi sisi juu yetu ni asamu wa taa, na wala usije ukasimamisha hoja ukawatia watu majina mabaya, pengine wanaoyaona we huyaoni, pengine kuna fitina Waislamu wanaepushwa we huzioni. Nimalizie uwasilishaji wangu huu kwa kisa hiki, si kizuri, lakini kwa muda mfupi nijaribu kushare na nyinyi ndugu zangu Waislamu. Kuna mji fulani ndo utaona hekima ya viongozi. Kuna mji fulani watu walikuwa wakitekeleza swala ya Idi viwanjani, tena ile Idi ya kwanza, hatusemi vibaya, ndo Idi ya watu wanajiona wanajua sunna, wao hivi wao hivi, wakitekeleza Idi ile viwanjani, imekwenda imekwenda imekwenda. Basi viongozi waandamizi wa Idi ile wakaja wakhtilafiana, yakatokezea mambo ya ubinadamu katika mji huo, wala si utaji, wakahitilafiana, shekhe huyu huku, shekhe mwingine huku. Mwaka uliofuata shekhe huyu akawa na idi yake mahali na huyu naye ana idi yake mahali, ikawa idi yao na idi yetu, wao na sisi. Basi Waislamu wale wakaanza kuvutana, wale wana idi yao na sisi tuna idi yetu. Sasa shida pengine sio wale wasomi, sisi sasa akina bendera fata upepo, ikawa idi yetu imejaza, ya kwao haijajaza, wako viwanjani. Idi yetu hivi, idi yao hivi, wote wako viwanjani. Sasa ndugu zangu Waislamu, tunajikuta tunavunja faradhi ya umoja kwa sababu ya suna ya Idi. Niwaombe sana ndugu zangu Waislamu, tuwe watiifu kwa viongozi, na katika wale waliohitilafiana hakuna mnyonge, kila mtu anajiona kapata, kila mtu amefata sunna, wote tutasalia viwanjani. Akiona anasalia viwanjani huku umoja unaparaganyika, huku Waislamu wananyoshiana vidole, ule uchamungu wa mwezi wa Ramadhani huoni tena. Sasa Idi kama hizo ndugu zangu Waislamu zinaingia katika mushkeli mkubwa. Nikuombeni sana katika nukta hii, tusikilize viongozi wanasema nini. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.